Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu wawili wakazi wa kijiji cha Gwanumpu Wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mtoto wa miaka 12 waliomteka wakidai wazazi wake wawapatie shilingi milioni 5. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti ya Dreams TZA Kigoma. Waliohukumiwa katika kesi hiyo adhabu ya kunyongwa hadi kufa ni Tabibu Nyundo na Tobias Mtakijicha waliokuwa wakikabiliwa na kesi nambari 18 ya mwaka 2021 ambapo wanadaiwa walitenda kosa hilo Januari 27 mwaka 2019 ambapo walimteka mtoto huyo na kutuma ujumbe kwa jirani yake na wazazi wa mtoto huyo ya kwamba watume shilingi milioni 5 ili wamwachie. Familia walitoa taarifa polisi na kwa kushirikiana na wanakijiji walimtafuta mtoto huyo bila mafanikio, ndipo Januari 30 mwaka huo walichangishana fedha na kuwatumia washtakiwa kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 baada ya kujadiliana na kushusha kiwango. Wakitoa ushahidi mahakamani hapo, upande wa jamhuri ukiwakilishwa na mawakili wawili akiwemo Happiness Mayunga na Antia Julius uliwasilisha mashahidi 9 akiwemo baba mzazi, jirani wa familia hiyo, daktari, ofisa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji na askari polisi na daktari. Februari 2 mwaka 2019 walipata taarifa kutoka ofisi za huduma za simu ya kuwa fedha hizo zilihamishiwa kwenda kwenye namba ambayo walipoiangalia jina alikuwa mtu anayemfahamu wanaishi naye kijijini hapo. Kisha wakaanza jitihada za kumkamata na kisha kuipata laini hiyo ikiwa na fedha walizozituma ambazo baadaye zilitumika kama kielelezo katika kesi hiyo. Shahidi wa 9 aliiambia mahakama hiyo ya kwamba Februari 6 washtakiwa wakiwa rumande mnamo walimuita na kumweleza walimteka mtoto na walimuua, kisha kuambatana na askari polisi kwenda kuonyesha walipomzika, ambapo alikuta amefukiwa akiwa amekaa huku amefungwa kichwani, mikononi na miguuni, hali ambayo daktari ambaye ni miongoni mwa mashahidi alieleza huenda mtoto huyo alizikwa baada ya kuteswa sana akiwa hai. Upande wa tetezi katika kesi hiyo ukiongozwa na mawakili Sylvester Sogamba na Elizabeth Twakazi walieleza mahakama hiyo ya kwamba washtakiwa walikana mashtaka hayo na kusema ni ya uongo, na utetezi wao kwa uchache walieleza kwamba wameunganishwa kwenye kesi hiyo wakati wakiwa wafahamiani na kuyakataa maelezo yaliyoandikwa polisi juu ya kukiri kumuua mtoto na kumzika. Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha akaeleza kwamba upande wa utetezi umeidanganya mahakama na ameridhishwa na ushahidi na upande wa jamhuri, hivyo anawahukumu watu hao wawili kunyongwa hadi kufa. Hii ni ripoti kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma.